Mimi oda kidogo. Mimi nasimama hapa kama Mkenya. Mimi si Mjaluo, mimi si Mkikuyu, mimi niko hapa kama Mkenya na nataka kuongea kama Mkenya. Nimesikia mambo mengi imeongelewa hapa, na kila kitu wanga iko na wakati wake. Hata bibi unaweza mtandika kila wakati, lakini kuna wakati kuna ule atakuja kukustopesha kupiga huyo mwanamke. Kuna wakati itafika uko na ndume umezaa wewe, lakini ile siku utabeba rungu naenda kupiga mama yake, na anakuuliza leo hii, angalia wewe na mama leo nani anapigwa? Ukiangalia nyuma ile kitu amebeba kwa mkono, unasema mtoto wangu nimewacha kuanzia leo. Tunaenda kwa mada. Mzee tayari ashakalia kiti hii, hata tusiongelele. It is clean. Ashakalia, anangoja tu kuambiwa kufunguliwa mlango ya ofisi, ingia, anza kazi. Na ile kazi amepewa pale kulingana na gazeti, he is the CEO and the chief accountant ya Afrika mzima. Sawa sawa, hii hatuongelee, wacha turudi hapa Kenya. Chenye nataka kusema ni hii: tumeshakula tear gas miaka mingi, tunapigwa na rungu mpaka unaona mifupa ya mtu inavunjika kama nyama yenye imekatwa na panga. Na hiyo mzaa na meza tu, tuna meza tu kwa sababu sisi tunataka haki na ukweli, na sisi ni wazalendo. We are loyal to our country. Lakini mali imefika 207 tunarudi pale na imesharudi pale. Nikiangalia pale naona Ruto, Mudavadi yuko pale, tunaona ODM iko ndani. Chenye nataka kuambia hawa ndugu zangu ambao tunatarajia 2027, 2028 watakuwa upande ile ingine, ile upande ya National Opposition Leader wa Kenya, ile pande ingine. Nataka kuwaambia hivi na nawaambia na mtakuja kushuhudia. Ruto saa hii kwa akili zake saa hii venye naongea, hana haja tena na wale mandugu zetu saa hii. Saa hii amewagawanya gawanya hivi mpaka amewachanganya akili, wamekorogeka kweli kweli, hawajui hata saa hii wako wapi. Even hata ule former president amechanganyikiwa, deputy president naye ndiye amekorogeka, hata hajui nini inaendelea. Kitu yenye iko ni hii, Ruto saa hii anaangalia, na nimeona ndugu yangu Kalonzo pale ameanza kucheza game yake na yeye pia, kwa sababu ameshaangalia hii kitu mahali iko. Raila anaenda hii kitu, hakuna mahali inaenda, hata akikaa hapo atabaki huko nje. Na next election tunaangalia coalitions, tutakuwa pale na Kenya Kwanza ambayo imebeba UDA, tuko na ODM itaingia pale, tuko na Wiper hiyo automatic itaingia pale, tuko na Ford Kenya iko ndani pale. Hii hesabu yenye tunatumia raundi hii tunatumia method inaitwa Pythagoras theorem. Ukitoka Pythagoras unaenda kwa elimination method. Saa hii tunapiga Pythagoras theorem, lakini ikifika 2027 ni elimination method. Tunatoa ile ya kitambo tunaweka kando, tunaweka mpya. Nawaambia hivi, hakuna kitu ati mtu anasema hapo wote wataingia UDA. Tuko na UDA party, tuko na ODM, tuko na Wiper, tuko na Ford Kenya, tuko na ANC, zote ziko pale ndani. Na next election tunatarajia kwamba Rais Ruto kura zote za Nyanza, Western, Ukambani yote pale, sawa sawa. Alafu baada ya hapo tunangojea IEBC itasema nini, kwa sababu tunajua vizuri kwamba president ni Samoei Ruto kama candidate.
Deputy wake, running mate, ni Gladys Wanga kutoka ile side ingine. Hiyo ni gender sasa. Mwanamke lazima akuwe deputy. Hiyo ni gender. Na hiyo mzee hata anaenda AU anataka kuacha kama kila kitu iko in order. Na hii kitu imerudi pale pale. Ruto amepiga hesabu gani? 2007 aliona vizuri wakati alishikana na Mudavadi pale, akashikana na Raila, walipita, walipita kabisa. Kama angekuwa ndugu yangu Kalonzo kusaidia ule mzee alikuwa na roho yake inagonga ni kama atakufa kesho, angerudi pale, kwa sababu hata bibi yake alikuwa ameshaenda kuficha Uganda, lakini Kalonzo ndiye alisaidia yeye kumaliza term ya pili. Kwa hivyo saa hii toeni akili yenu kwa mambo ya AU. AU tumeshamaliza kama Kenya. Na Samoei Ruto ni mtu akianza safari anaanza na hata kama kuna mlima mbele atapasua aende. Sawa sawa. Kwa hivyo raundi hii wale watoto ambao wameteseka sana kwa hii familia, raundi hii tunaenda kukula mkate ambao umepakwa. Unaona ile njugu, ile njugu si hata Blue Band, ile peanut imepakwa vizuri, nyama tutakula, mifupa yote tutaweka pande hii. Sawa sawa. Sasa saa hii hakuna mwelekeo pale. Martha Karua ataweka pale opposition leader, abaki na Mount Kenya pale, hata wapige kelele mpaka miaka 50 ndio mtarudi kwa hii kitu, kwa sababu Ruto akitoka hivi akisema ni huyu, atatoka akihakikisha huyu amekalia, kwa sababu si mtu hivi hivi. Na upande wa ODM kama party leader ni Raila Amolo Odinga na ako na deputies wake wawili. Yeye akienda saa hii mmeona ameshawasukuma kwa ground, anataka kuona who is who. Akienda nani atapasua milima akienda. Na tayari tunaona Mheshimiwa Joho tayari ameitisha mkutano Kakamega, anaenda kuanza kupasua miamba huko, anaangalia, lakini akitamba aende atakuwa ameshakaa nao chini, amewaambia Oparanya chenye nimeona sasa, kwa sababu huwezi chukua mbwa ambayo ni woga uweke mbele, atachukua ile kali yenye kibweka na inapasua ikienda. We kaa hapa, we kuwa hapa, wewe kuwa hapa, wewe kuwa hapa, na kazi inaendelea. Na mzee tulisikia akisema nini? Addis Ababa si mbali. Asubuhi anaenda kazi, jioni saa 12 yuko Kenya. Kwa sababu usiambiwe ati oh, Uhuru wanasukuma Raila, Ruto anasukuma Raila ndiye afanye kazi vizuri. Kwani Raila amezuia Ruto kufanya nini hapa Kenya? Na yeye ndiye ako na upanga, ako na kila kitu. Hiyo toeni kwa akili yenu. Tuko na NADCO hapa. Hata hii referendum wanaongea hii ni ya kupitisha wakati. Hii inaenda bungeni na inapitishwa asubuhi mapema na inaenda pale kwa meza inafanyiwa kila kitu. Ile kitu ujue 2027 Ruto akiingia, ile kitu ambayo hamjui, anaweza enda miaka 7 ndiye aende retire. Kwa hivyo mjipange, mjipange kabisa. Hiyo ndio kitu iko kwa NADCO pale, imetolewa mambo na BBI, sasa imewekwa kwa NADCO. Prime Minister ile official inakubalika na katiba pia iko pale. Opposition official. Hata huyo Martha Karua akiwekwa pale hatakuwa na sauti, kwa sababu huyu opposition atakuwa analipwa na mshahara na serikali, anafundiwa kila kitu na serikali. Kwa hivyo yeye na ni mwanamke tena, ataambiwa tu wewe ukicheza home hakuna, mkae mkijua hakuna mtetezi tena. Raila akiingia, mtakuwa anakuja tu kupeana advice kwa Ruto, hii mkate umepandisha sana, usiwafinye sana, usifinye hawa watoto sana. Kama ni 200 weka 250. Mafuta kama ni 1000 kwa lita weka 500. Lakini ule amewekwa hapa, yeye Martha Karua kuwekwa pale, anaenda kukula benefits zake, aende retire, kwa sababu hata Wakikuyu wenyewe hawamtambui mpaka kwao mahali anatoka hakuna. Asanteni sana, najua chairman.